Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-mursalin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Na baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tukiendelea na somo letu la sira, silsila yetu ya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mlango wa mateso Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitia. Ile mateso Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitia pamoja na masahaba zake, na mmoja wapo aliokuwa akiwatesa ama akimtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Jahal, na amefanya vitokeo vingi sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni wake aeleza Ibn Mas'ud radhiallahu anhu asema katika riwaya iliyopokewa na Imam Bukhari, qala, asema Ibn Mas'ud, kunna, tulikuwa ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Ibn Mas'ud aeleza kuwa yeye alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil masjidi, katika msikiti, wa huwa yusalli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali. Fakala Abu Jahal, kisha akaja Abu Jahal mpaka pale msikitini akasema, ala rajulin yaqumu ila fardil hujuri, juu ya kutanabai, mtu yote aweza simama na kinyesi cha ngamia. Yani Abu Jahal ametoka huko alikotoka akaja mpaka msikitini na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasali. Kisha akauliza, je, juu ya kutanabahi, mtu yote aweza simama na kinyesi cha ngamia ibn fulani, huo ibn fulani, fayulakihi ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kile kinyesi amtupie Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa sajidu, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yoswali. Ana Abu Jahal yauliza, je, kuna mtu ambaye kwamba yuwaweza akachukua kinyesi cha ngamia akaja akamtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo yoswali? Akajitokezea fakama Ukaib ibn Abi Mu'ayt, Ukaib ibn Mu'ayt akajitokezea, wajaa bidhalika farti, akaja na kile kinyesi mpaka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alqahu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid, kisha akamtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika swala, kisha yuko katika kusujudu. Akajitokezea na kinyesi chake kutoka nacho mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameswali yuko katika sijda, akamrushia kile kinyesi. Falam yaqdir ahadu min almuslimina, wala hakuweza mtu yoyote tuko na wale Waislamu kama Ibn Mas'ud anavyoelezea, hakuna aliyokuwa akiweza miongoni mwao, alladhina kanu bilmasjidi, wale ambao kwamba walikuwa pale msikitini wakiona kile kituko kikitokea, ala ilqaihi, juu akitoa kile kinyesi anhu, kutoka na Mtume. Kwa sababu gani? Kwa hawezi, si kwa tia hawezi, hawana mikono wa kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lidhafihim an muqawamati aduwihim, kwa sababu ya kupambana na wale maadui zao. Kwa hawezi sisi, kwa sababu hawana mikono, ilikuwa wanahofia wale maadui, baada ya kumdhuru Mtume pia akamdhuru naye. Sasa alikuwa hawezi sababu yale maadui. Kilichotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yazal sallallahu alaihi wasallam sajidan, hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusujudu. Mtume alikuwa amebakia pale pale na kinyesi chake bado kwa amesujudu. Hatta jaat Fatima bintuhu, mpaka akaja Fatma binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ahdath alqadara, akakiondoa kile kinyesi ule uchafu, waramatuhu, kisha akakirusha na akakitupa kile kinyesi. Falamma qama daa ala man sana hadha san'u qabiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma qama, pindi aliposimama, daa, aliwaapiza kina nani? Ala man sana hadha Sanau kabiha, kwa yule ambaye kwamba ametengeza ule upuzi ule uchafu kwa kumwekea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyesi katika kusujudu kwake. Faqala, akasemaje Mtume? Akasema kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma alaika bilmalai min alquraish, yani akawapiza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, juu ya hawa viongozi wa Makureishi. Wasamma aqwaman, kisha akataja na majina wale viongozi wa Makureishi. Hapa tukuambiwa kina nani, lakini mmoja wapo alikuwa ni Abu Jahal na mwingine akiwa nani? Aqibatu ibnu Abi Mu'ayt. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud asema faraaituhum kutilu yauma Badri, kisha akaona wao wakiuawa siku ya vita vya Badri. Katika vile vita vya Badri akaona hawa ambao kwamba swana hadha swana kabiha wakiuawa katika hivi vita vya Badri. Na aeleza katika hivi vita vya Badri aliuawa, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikatili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kwa kuuawa yule alifanya kile kitendo cha kuchukua kinyesi cha ngamia kuja kumwekea Mtume, auliwe kifo kile cha uchungu kile kwa kukatwa mikono yake kwa sababu ya kumkosea Mtume. Na hii ni kama kulipa kisasi vile, na tumeelezwa katika Qur'ani, haina haja kuingia huko katika Qur'ani. Mtu akufanyia kimoja naye ufanye hivi, akupiga ngoto mlipize ngoto, usimpige mahali kwingine. Akuumiza jicho pia muumize jicho hivyo hivyo. Huo ni mlango wa kisasi. Inshallah kufikia hapa, tuombe mladina, tuombe Mwenyezi Mungu, min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi. ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فكئنا وفكي أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أحلى القتل أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقكم لما ترضى قولا وفيلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وأحل أتقياء علماء، نأتى بالغير ونؤبى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وأكرم بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وفي رزقك أكرم من ستر. وصلاة الله تأسن مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحاب المصابيح الغرى. اللهم أتنا بهداك واجعلنا ممن يصار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن حالف فأمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. يا مبدئ يا معيد يا مبدئ.